Kila baada ya miaka 10 huwa tunafanya sensa. Sensa ya mwisho tulifanya mwaka 2012. Kwa hiyo sensa nyingine inatarajiwa kuwa mwaka 2022. Na ile sensa ya 2012 ilikuwa na matatizo. Kuna watu ambao walisusa ile sensa. Na ukweli ni kwamba baada ya ile sensa, taasisi inayoshughulikia mambo ya sensa kufuatia hesabu walioipata ya idadi ya watu, walidhani kwamba kati ya 2002 na 2012 idadi ya watu ilikuwa inaongezeka kwa asilimia 2.7. Lakini baadaye taasisi hiyo ikasema kwamba inaonekana kuwa hatukuhesabu vizuri. Wakaja na tarakimu nyingine ya ongezeko la idadi ya watu. Na tarakimu iliyokuwa inatumiwa sasa ni kwamba watu Tanzania wanaongezeka kwa asilimia 3.0 na sio asilimia 2.7. Sasa hii unaweza kuiona ni sehemu ndogo, lakini ni kubwa sana kwa hesabu, kwa compound interest, kwa sababu unaongezeka, ukiwa unaongezeka kati ya asilimia 3 na asilimia 2.7, tofauti ya idadi ya watu inakuja kuwa ni kubwa sana. Sasa ulitegemea kwamba kwa sababu idadi ya watu ni jambo muhimu katika kupima mambo, katika kupanga mipango ya maendeleo, kupanga idadi ya shule, idadi ya zahanati, ulitegemea kwamba safari hii serikali itajipanga iweze kupanga namna gani itahesabu watu kwa kuzingatia kwamba 2012 palikuwa na tatizo katika swala hili. Lakini sijalisikia kuzungumzwa. Na sensa inapaswa kuwa kila baada ya miaka 10. Kwa hili halikuwemo.